Taarifa za TEITI na hasa katika maeneo ya Songwe na Chunya yenye shughuli za utafutaji na uzalishaji mkubwa wa madini ya dhahabu na gesi ya helium. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika warsha hii wageni waalikwa wataelezwa maana ya TEITI, majukumu yake, namna bora ya kutumia takwimu za mapato ya kodi ili ziweze kunufaisha wananchi wa maeneo husika. Aidha, mwisho wa warsha wageni waalikwa watapewa fursa ya kuibua mijadala katika maeneo yao kupitia takwimu na taarifa mbalimbali za TEITI. Kwa hiyo kwa siku ya leo kutakuwa na mada tatu ambazo zitatolewa na kila baada ya mada kutakuwa na kipindi cha majadiliano. Hivyo niombe washiriki, tafadhali tuchukue fursa hiyo, tuwe wasikivu wema na tuulize maswali katika kujaribu kuelewa. Sikia hiki chombo TEITI ni chombo chenu, kina madhumuni gani na kitawasaidiaje nyie, hasa hasa ambao mko kwenye area ambazo zinazo hizi rasilimali.
Tumesema katika kipindi hiki cha awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tunakwenda kujenga mabilionea wa kutosha. Mheshimiwa Waziri, uzalishaji wa madini kutoka kwa wachimbaji wadogo kupitia soko la madini la Songwe umeendelea kukua na katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Oktoba 2022 jumla ya kilogramu 382.28 zenye thamani ya bilioni 42.4 zimezalishwa na kuchangia maduhuli ya shilingi bilioni 2.97. Uzalishaji wa madini kutoka kwa wachimbaji wa kati ambao ni mgodi wa Shanta katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Oktoba 2022 ulizalisha kilogramu 1873.51 zenye thamani ya shilingi bilioni 95.11 na kuchangia maduhuli ya shilingi bilioni 6.94. Mheshimiwa Waziri, mkoa wa Songwe ulikuwa nyuma katika usimamizi wa madini ya ujenzi, lakini tumejipanga na katika kipindi cha kuanzia Julai hadi Oktoba 2022 uzalishaji wa madini ya ujenzi na viwandani mkoa wetu umeweza kukusanya shilingi milioni 95.13, na kama mkoa tunaendelea kutoa elimu na kuhakikisha eneo hili linafanya vizuri zaidi kama maeneo mengine. Kwa ujumla, mafanikio tuliyopata katika mkoa ni makubwa katika kipindi cha miezi hii minne, na tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 10.07 kati ya shilingi bilioni 16.6 sawa na asilimia 62.94 ya lengo. Tuna uhakika kabisa, ni matarajio yetu kuwa ifikapo mwishoni mwa mwaka wa fedha 2023 2022/23 tutafikia lengo la kukusanya bilioni 48. Mheshimiwa Waziri, kumekuwa na changamoto za hapa na pale ikiwemo uzalishaji kushuka, uwepo wa leseni nyingi za utafiti kwa maana prospecting license kutofanyiwa kazi hasa maeneo ya Saza na Mbangala wilaya ya Songwe, kuna kusababishwa na uchimbaji wa dhahabu usio rasmi katika maeneo hayo kwenye leseni ya utafiti wa madini kwa maana ya PL. Aidha, kutokana na mkoa kupakana na nchi jirani za Malawi na Zambia, ni matamanio yetu sana na nilikunong'oneza ili Mheshimiwa Waziri, tunataka kuanzisha soko la madini katika mpaka wa Tunduma ili kuvutia uingizwaji wa madini kutoka nchi jirani na kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu.
Ninatambua nyinyi mko mpakani, mnapakana na nchi ambazo zinazalisha madini kwa wingi. Uwepo wa masoko hapa kwetu, majirani zetu wengi wanatamani kuleta madini hapa. Niwaombe tulioko serikalini tuwapokee wageni wote wanaoleta kwa wingi madini yao, tuwapeleke kwenye masoko. Ninafahamu hatuna soko hapa Tunduma. Nitoe wito katibu tawala wa mkoa na afisa madini mkazi wa mkoa, kwa mujibu wa sheria tuanzishe soko la madini hapa Tunduma. Tulete maafisa wapokee watu watakaokuwa wanachimba madini ndani ya nchi, tukipata wanaotoka nje ya nchi, alhamdulillah, ili tuwape huduma tuweze kupata mapato mengi zaidi. Mfanyabiashara yoyote hataki usumbufu, anachotaka ni biashara, apate hela yake aende akaende na maisha. Wahudumieni watu kutoka nje ya nchi, kwa kuwa tuko mpakani, wapatieni fursa ya kuweza kufanya biashara na sisi. Atakapokuja hapa ameleta kilo zake tatu, hata lala barabarani, ataenda kwenye hoteli ya mzee Mwaikola, ataacha hela, atakula chakula, ataacha hela, atawasiliana, ataacha pesa. Multiplier effect, ule mzunguko wa fedha Hata kama huuoni kwa macho, utakuwepo na utatuletea fursa ya kuvuna kodi zaidi. Tuwe watu wa kuwezesha, sio wadhibiti zaidi. Watu tunafurahia kuwa wadhibiti zaidi kuliko kuwa wawezeshaji. Kwenye biashara tunapaswa tuwe wawezeshaji zaidi kuliko kuwa wadhibiti zaidi. Nalisema hilo sio kwamba hapa limetokea, limetokea mahali kwingine. Niwaombe sana wale tuliopewa dhamana, tuwasaidie watu kutoka nje ya nchi wanaoleta madini yao